Okay, sawa, inawezekana hapa kwenye ligi yetu kuna timu zinafanya lakini pressing ya namna gani? Berkane pressing yao ilikuwa very clever kwa sababu wanajua inawezekana wamefanya homework. Out ball ya Simba ni wale fullbacks wawili, Kapombe na Zimbwe. Wale ndo wanawafanya wanatoka nyuma kwa sababu wako pembeni hai wanasogea juu. Kwa hiyo ukienda wenyewe wana drop mipira pembeni. Walichokuwa wanafanya Berkane kufanya uwanja uwe mdogo iwezekanavyo ili Simba wacheze ndani, wasicheze pembeni. Kwa wingers wao walikuwa ni kama vile wanawapin back wale fullbacks wa Simba. Wanakaa katikati, yani wale winga wawili. Mmoja anakaa katikati ya Shamu na Kapombe, mwingine katikati ya Hamza na Zimbwe.
Ili wasiweze
Kwa anachomwambia ni kwamba njia pekee ya kumpasia Zimbwe, piga mpira juu na uwe perfect. Lakini chini nimekati line na huyu amekati line nyingine. And then center forward anachofanya ana bend ile pressing yake. Kama mpira uko kwa Shamu, anachokifanya yeye ana bend kwamba anamlazimisha mpigie Hamza. Sio kwamba upige ndani kwa Kagoma. Mtu pekee aliyekuwa anaruhusiwa kupiga kwa Kagoma ni goalkeeper. Kwa mpira ukienda pia kwa Hamza, anatusogea tena namba 10, ana bend hivi pressing yake kwamba bwana, mimi ninapokaa hapa hautopiga kwa Kagoma, ni urudishe kwa center back wako ama goalkeeper. Ukifika kwa goalkeeper namba 10 na namba 9 wa Berkane wanakaa mbele ya Hamza na Shamu. Kwa hiyo wanamwambia Kamara, njia pekee utakayopasia, hauna mpira kwa Kapombe, hauna mpira kwa Zimbwe, hauna mpira kwa masenta back hapo, pasia kwa Kagoma. Ile ndio ilikuwa pressing trigger all day, ndicho alichokuwa nakihitaji Berkane. Piga mpira ndani kwa Kagoma ama nani, Ngoma. Ngoma alikuwa dispossessed mara mbili, alipolwa mpira mara mbili ndani ya dakika 10 tu, mara mbili, na ilikuwa inapelekea hatari. Ndicho alichokuwa kwa hata pressing yao ilikuwa nzuri sana. Na cha tatu alichokifanya kwa ustadi ni counter press. Vitu viwili tofauti. Pressing ni pale umemwachia mpinzani wako yuko kwenye settled possession, anaanza. Counter press ni wewe ulikuwa na mpira umeupoteza, unataka urejeshe kwenye himaya. Kwa ule muda ambao Berkane wamevuka katikati ya mstari kwenye zoni ya Simba, wamesogea, wakiupoteza mpira ni haraka sana wanaweka pressure kwenye mpira. Dhumuni ni kutowaruhusu Simba kufanya offensive transition, kwamba wasiende haraka sana kwenda kuwashambulia, kwa sababu unapoenda kufanya counter press kuna kila dalili muundo wako wa ulinzi nyuma uko vibaya. Kwa hiyo usimruhusu mpinzani anyanyue kichwa na kuiona pasi yake aiachie. Hivyo vitu vitatu walivyofanya kwa usahihi ndani ya dakika 45 za kwanza vilitosha kabisa kufanya tai nzima, final nzima hiyo imeishia pale pale. Anwar amesema pale kama kuna big chance moja ambayo amekosa. Actually ni mbili. Kuna moja ambayo Hamza alitaka kufanya ile roulette kama ya Zidane kwenye penalty box, auchukue mpira hivi kama ile Zidane anavyoupanda vile. Akaukosea yule center forward akaupola, alivyoupiga akapiga mpira ulienda nje. Siku nyingine wote ile mpira unanasa kwenye neti. Kwa hiyo unakuwa unaongea mambo mengine. Kwa nafasi walizozipata Berkane, especially kipindi cha kwanza, mimi naona kipindi cha kwanza ndio kilikuwa kimeisha pale. Yaani final nzima ilikuwa inaishia pale kwa sababu Simba hawakurudi mchezoni hata kidogo katika zile dakika 45 za kwanza. Na ndio maana mimi ninamuelewa Fadlu anavyosema kwamba bora ni hizo mbili. Yaani kuna muda unasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Na ndio maana second half hapa nampa ndo credit zake Fadlu kuona kwamba okay, muda mwingine chagua vita yako vizuri. Simba wanapenda kucheza ndani zaidi. Yaani wanafika kwa Kagoma na Ngoma alafu ndo wanaenda wide ama wanacheza kwa wale wide players wao wawili ambao wanakuwa kwenye half space. Wanapenda kucheza hivyo ndani. Na Fadlu baada ya kuona kwamba mpinzani akikuwekea press, akiwa anakuja kufanya pressing, kuna aina tatu ya kuzitoka. Pita katikati ya press, through the press, pita pembeni ya press, around the press, ama pita juu ya ile press, over the press. Akija weka juu. Na Simba wanapenda kucheza through, kupitia ndani. Alivyoona haiwezekani, akamchukua Zimbwe akamweka kama beki mwingine watatu wa nyuma. Kwa hiyo kukawa kama vile na back 3 fulani vile, hasa baada ya kuingia Valentino Noma. Kwa alivyokuwa anaingia Noma kucheza yeye kama winga wa kushoto, and then Kapombe ndo kawa anaruhusiwa kwenda juu kumruhusu Mpanzu kuingia ndani. Kwa hiyo ilikuwa kama symmetric fulani hivi. Kwa hiyo watatu wa nyuma waliobaki Zimbwe alikuwepo. Dhumuni ilikuwa ni kwamba sasa tutaufanya uwanja kwa mpana iwezekanavyo.